Niliambiwa na daktari kwamba hali yake haikuwa mzuri. Alikuwa na mashida tofauti tofauti, lakini ile mbaya ilikuwa kwamba alikuwa na kidney failure na pia low blood pressure, na walisema kwamba ni ngumu. Daktari aliniambia kwamba watajaribu ile wanaweza kufanya, lakini nijue tu kwamba mahali imefika ni ngumu kwamba mtu ambaye yuko mahali yuko anaweza kupona. So nikapea hii habari kwa mzee na kwa familia, tukakaa na hawa wakakuja hospitali. Mzee aliingia hospitali asubuhi. Baada ya siku mimi na familia tukijaribu kuongea na yeye, kwa sababu wakati hiyo tuliona ni ile kitu ya muhimu, tujaribu kuona vile tusaidiane na mzee na tujaribu kumshika kwa hii muda. Na alipoingia hospitali asubuhi Jumamosi tarehe 13, tukakaa kidogo, akaangalia mama, na ni kama mama alikuwa anangoja afike, kwa sababu baada tu ya dakika 5-6 ya yeye kuingia, mama aliaga. So hiyo ni ile kitu ambayo ilifanyika. Ni ugonjwa tu ambaye ilijulikana tu juzi, na baada tu ya muda fupi, hizi miezi karibu 3 hivi, mama ameenda. So hiyo ni ile kitu ambayo ilifanyika. Tulijaribu vile tuliweza, tulijaribu kumtibu, tulifanya maombi, lakini mwishowe alienda kukaa na Mungu na tunasema asante. Ile kitu tunafurahia na sisi kama familia tumekuwa tukifurahia ni yeye alikuwa ni mtu alikuwa anaamini Mungu. Tulikuwa tumefanya maombi na yeye pamoja na wale ambao wako karibu na yeye. Hata kuna yule Bishop Mulu ambaye alikuwa hapa, aliongea kidogo, na sio wakati yeye alikuwa amemwombea na walikuwa wameomba pamoja, na alisema kwamba yeye she was at peace with God. And so we thank God for that, and we pray and believe that she has gone to heaven. So as I conclude, I just want to say also, to just say briefly, thank you to a few people. I want to thank my sister, Nene, because she stood very firmly with Mom when she was in hospital, and I just want to thank you for all of that that you did during that time. I also thank Selina, because my aunt, she also did a lot during that time. I also thank Susan, also, who is here, my friend who did quite a lot during that time. The three of them were taking shifts to stay with Mama during that time. Mmoja akichoka, mwingine akae, mwingine akichoka, mwingine anakaa. Mimi tulikuwa tunaingia, saa zingine tunakaa asubuhi, saa zingine anakaa jioni. Mzee, my father, kawaida yake alikuwa anaingia saa moja, 7 p.m. and stay until 10 p.m. and then he goes and sleeps. So we used to stay, we would all work together. So asante kwa wale ambaye wako hapa, the ones that I have mentioned, thank you so much for all that you did for Mom. I also want to appreciate the nurses and the doctors and everybody else. My father will say more about that side anafanya the words of thanks. But just I want to say all of them, thank you. Finally, to Mzee, unajua tumekuwa na yeye kwa hii muda, and I know it's not easy. It was not easy on Saturday, and I know it has been not easy this week, and we have been trying very hard, all of us, to be as supportive as we can, and we will continue to work hard and we support each other. And I want you to take heart. Today, I think even we are all a bit better and stronger, partly through your help and your support, and we continue to work together to strengthen and to build and to move forward from this tragedy. Nataka kusema, when Bishop Ele was giving the sermon, he mentioned how when he looks at Mzee, he knows that Mom must have been doing quite a lot of work for him. And I want to say that it is true. I can Assure you that if you see Mzee the way he stands here, it is because of all the hard work that Mom used to do. And I will say briefly, as a small, I don't know if there's a story, you might recall, Your Excellency, there was a time, I think last year, or I think it was actually 2024, when I think you had given Mzee an appointment to come and see you. And I think on that day, Mzee, he wanted to wear some brown jacket and some trouser, I don't know. Mama akaangalia akasema, "No way." And he got his suit, a very good one, and pressed the shirt. And that day, the pictures came out when he was standing on the steps. And he looked very smart. And people wondered, is it the old man? Akasema. And he was, he could look like even a young man in office at the time. And that was the kind of person that Mom was. She took very good care of everybody, not just Mzee, all of us. She was someone who believed in discipline, in respect, in humility. She led her life with a lot of humility. And I think those are kind of lessons that she taught all of us. And we hope we can be able to continue in that. And as we move forward, Mzee, we will continue to take over also. If there's ever a time you're going somewhere, I will also make sure that you wear a good suit and you'll look smart. So as I finish, let me just also pay small tribute to her and mention about her music. No story about Mom can be said without talking about music. Mama alikuwa anapenda muziki sana. Kuna mawimbo zake aliimba, kuna ile ambaye ilikuwa, I think Joshua Sang alisema walikuwa wanacheza kwa redio kila saa, ile ya Otinji Jehova, na hiyo tutacheza baadaye. Kuna mawimbo mingi zingine ambaye alikuwa nazo. But wacha kuna mwimbo moja ningependa tucheze tu kwa ufupi, ile ya Emmy Kosgei kuhusu Toro. Hiyo ni wimbo mama alipenda sana. Amy Kosgei and me and mom was like a mother to Amy. Walisaidiana from when she was small. And even I've seen Bishop Kosgei is here, and he will attest to that. And during that time when she was mentoring her and teaching her, I saw all the work that she did. And one of the songs that Mom was instrumental in was the song of, actually that whole album of Kaswech. And I think as a tribute to her, we can just play that one song as we remember Mom and tumwambie mahali.
Take our seats kindly. Thank you, studio. Mheshimiwa Rais, nitakayemuita hivi sasa ni kifungua mimba wa familia.